Wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, hapa kutokana na uwezo wa mchezaji mpya wa klabu ya Simba, mshambuliaji huyu Pa Omar Jobe, umetuonyesha au umetukumbusha msimu mmoja nyuma katika ligi ya NBC Tanzania Bara, namna ambavyo anavyocheza Pa Omar Jobe. Kwa sababu gani anatukumbusha msimu uliopita? Anatukumbusha msimu uliopita kwa sababu ya mtu ambaye alifanya mambo makubwa sana hapa nchini Tanzania kwa misimu miwili au misimu mitatu mfululizo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Fiston Kalala Mayele. Huyu mshambuliaji bwana Pa Omar Jobe ana staili kama ya Mayele. Nikizungumzia staili ya Mayele sio staili ya ushangiliaji bali ni staili ya uchezaji. Pa Omar Jobe ana staili ya uchezaji kama wa Fiston Mayele. Ninavyomuona Fiston Mayele kama amehamia klabu ya Simba, yule Fiston Mayele ambaye watu wengi wanamuimba, watu wengi wanamuhitaji hapa Tanzania bara, basi amehamia katika klabu ya Simba. Kwa namna ambavyo Pa Omar Jobe anavyocheza, ni mchezaji ambaye kwanza hakati tamaa. Hiyo ni sifa ambayo anaye. Hiyo sifa pia ndiyo iliyompa Fiston Mayele umaarufu mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Lakini pia kitu kingine ambacho Pa Omar Jobe anacho ambacho Fiston Mayele pia anacho ni spidi. Nikizungumzia spidi ni ule uwezo wa kukimbia. Yaani Jobe anakimbia kwa spidi kama Fiston Mayele. Kama ukija kugundua hilo, ana uwezo huwa kukimbia. Tazama lile goli lake alilolifunga. Ameonekanika yeye alitokea nyuma, alikimbia hadi kuweza kuifikia ile pasi iliyopigwa na mabeki wawili walikuwa mbele yake, lakini yeye aliweza kuwapita na kuweza kupiga shuti kali ambayo lilimshinda mlinda mlango na kuweza kuingia ndani ya nyavu. Na pale ndipo utakapogundua huyu jamaa ni ana spidi kama Fiston Mayele, kwa sababu Fiston Mayele anajulikana, anafahamika kwamba ukimpitishia mpira mrefu kwa spidi zake ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwa mabeki, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ana spidi na ana pumzi ya kukimbia na ana uwezo wa kupiga. Lakini kitu kingine ambacho Pa Omar Jobe alichofanana na Fiston Mayele ni staili yake ya uchezaji, kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kusimama kama namba 9, ana uwezo wa kustiki pale kwenye D, yani kwenye 18 akisubiria kulishwa. Lakini pia akiona mambo magumu, akiona mipira haifiki kwenye 18, basi yeye binafsi ana uwezo wa kutafuta mpira kushoto na kulia. Ana huo uwezo wa kuitafuta hiyo mipira, akaenda kushoto akatafuta mpira, kulia akatafuta mpira, then akaongeza idadi ya mashambulizi na kuzidi kutengeneza nafasi hiyo. Ndio sifa ya mchezaji huyu au ya striker huyu ambaye amefanana na Fiston Mayele, na hizi sifa bado atasumbua sana katika mpira wa miguu hapa nchini Tanzania kwa aina ya uchezaji wake, kama alivyokuwa Fiston Mayele alivyosumbua katika soka letu hapa nchini Tanzania. Huyu Pa Omar Jobe. Lakini pia huyu mchezaji Pa Omar Jobe ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza mazingira yoyote. Kwa sababu gani ana uwezo wa kucheza mazingira yoyote? Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza mpira wa tunasema kwamba ni ule mpira wa ustaarabu. Nikizungumzia ustaarabu ni au mpira tunasemaga mpira mlaini. Tukizungumzia mpira mlaini ni mpira ambao usiokuwa na mambo mengi, ana uwezo wa kuchezea mpira, ana uwezo wa kutembea au kupiga chenga mchezaji mmoja au zaidi. Na pia ana uwezo wa kucheza zile tough game ambao watu wanaogonga sana. Hata akikutana na watu ambao wanagonga gonga wanafika kwenye mwili, basi huyu mshambuliaji ana huo ustahimilivu wa kuweza kuistahimili hiyo hali na kuweza kupambana na kuweza kupata ushindi katika mechi husika. Na hiyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa kwa striker. Striker anatakiwa ni mtu ambaye ana uwezo kucheza katika hali yoyote ile, kama Fiston Mayele. Unaona anakutana na mechi ngumu, anamgonga, wanamgonga, lakini mwisho wa siku akimiss one mistake, Basi anakwamisha mpira nyavuni. Na hizi ndio sifa za striker ambao tunawahitaji katika ligi yetu ya Tanzania bara ili tuweze kukuza vipaji vingine vilivyokuwepo chini. Tunafahamu kwamba Fiston Mayele ndio alimkuza Clement Mzize, na ndio maana alionekanika, lakini baada ya kuondoka Clement Mzize alikosa role model katika kikosi chao na hadi yeye kumfanikiwa kufanya amedrop kidogo kiwango chake. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.